Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, na unaogopa watu katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki kuogopwa zaidi. Unapokuwa katika nyumba yako au ndani ya gari yako na umewasha mziki kwa sauti ya juu, kisha katokeza labda shekhe au mtu ambaye unamwogopa wewe, unaenda unazima mziki, labda huenda kuweka pahala pake Qur'ani au ukawasha nashidi, ukaweka kitu ambacho kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mtukufu anakuambia hivi, na wanaogopa watu katika wakati Allah ndio anastahiki na ana haki kuogopa zaidi. Amekaa sokoni au mtaani, anatazama wanawake wanaokwenda na wanaorudi, lakini akitembea na watu wema au na mashekhe anainamisha macho yake. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, unaogopa watu katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuogopa zaidi. Wanawasha miziki yao katika maharusi, lakini anapokufa mtu kabla harusi kwa siku moja mbili hawawashi miziki, eti mziki ni haram na tumrehemu na tumheshimu mfu. Na mnaheshimu wafu, ndugu za Waislamu, viumbe kama yeye, katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeharamisha hilo, hamumwogopi wala hamuheshimu. Watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha. Anakwenda msikitini na pijama au nguo ya kulalia. Huko msikitini akutana mtu ambaye akamwalika nyumbani kwake, akasema subiri kidogo, nini nikavae kanzu au nikavae nguo nzuri. Unawaheshimu watu kama wewe katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki kuheshimiwa na kuogopa zaidi ya watu. Unapokuwa unavuta sigara zako chooni au labda mbali za watu au unaogopa labda baba asikuone, watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, unaogopa watu viumbe kama wewe katika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa nawe popote pale ulipo, haumwogopi huyu, naye ndio ana haki kuogopa zaidi. Zingatia sana ndugu ya Muislamu, usimuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba unaogopa viumbe kuliko unavyomwogopa yeye. Yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, naye yupo nanyi popote pale mlipo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuyaona yote mnayoyatenda. Kwa hivyo zingatia pia aya aliyosema Subhanahu wa Ta'ala, watakhsha nnasa wallahu ahaqu an takhsha, na unaogopa watu katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki zaidi kuogopa. Mheshimu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, muogope na zingatia na lifanyie kazi, na mkono kwa mkono hadi peponi.